We are almost there. Hawa CCM na mbwembwe hizi mnazowaona, Mungu anakwenda kuwatandika fimbo ambao hawajawahi kuipata kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa. Wataiba mpaka wajiibie, lakini hawatashinda. Mungu amewakataa. Na watakapojaribu kufanya, Mungu hatawaruhusu wafike 2025. Hatawaruhusu. Yoyote atakayejaribu kuzuia huu mpango wa Mungu hawatafika. Unajua tatizo la hawa watu hawaombi na hawako karibu na Mungu, ni washirikina. Na nataka niwahakikishie kwa wale waombaji wanajua siri hii. Mungu ameikataa CCM na anakwenda kudhihiri hili na amejiandalia watu. Kwa hiyo jipeni moyo mkuu, acheni hofu. They don't have gun to kill all of us. Hawana bunduki za kutua wote. Jambo lingine ambalo nilizungumza ni ubovu wa sheria zetu na kutekwa kwa chama cha mawakili. Serikali ya CCM ilijua kwamba mawakili wakiwa huru hawataweza kufanya ujinga wanaofanya. Kwa jambo la kwanza wanalofanya ni kuwagawa mawakili public bar na private bar. Ujinga kabisa. Wewe utakuwaje na public bar? Kama wewe ni public bar, wewe ni mtumishi wa umma tayari kuna vyombo vya wafanyakazi vya umma, utakuwaje na vyombo viwili? Alafu private bar eti na wako tofauti. Alafu mtu wa public bar eti ndo anakuwa head wa private bar. Ujinga. Shehe, utalishaje sakramenti? Yaani kujicontradict sheria za kipuzi kabisa. Na lengo hili ni kuwabana mawakili na kuwatisha. Ndio maana serikali imekuwa ikitumia sana kamati ya nidhamu ya mawakili kama sehemu ya kung'olea meno mawakili wasiongee. Mwanasheria mkuu anakosea kutafsiri sheria, ukimbana huku anachomoka baruti kwenda kufungua shauri, amenikashifu, amenikashifu, anafungua shauri. Hapo akifungua shauri, yeye ndo hakimu, naye yeye ndo hakimu na prosecutor. Wewe umewahi kuona hiyo kitu? Yeye anakuwa mlalamikaji, anakuwa prosecutor, alafu akishalalamika akiprosecute anarudi mbio kukaa kwenye kiti cha hukumu. Mzee hapo si lazima uliwe kichwa. Labda nusurika yako ni hekima na ujasiri wa yule mwenyekiti, lakini vinginevyo DPP ni mwanasheria mkuu wa serikali, State Attorney ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo pale una watu wawili tu, yule mwakilishi wa TLS na jaji. Nusura yao na huruma yao ndio inaweza kukufanya wewe survive, not otherwise, kwa sababu ile ni imetungwa kanuni, zimetungwa sheria, yakawekwa mazingira ili mawakili wawe bubu. Kwa hiyo ninawapongeza mawakili wenzangu ambao wamekuwa majasiri na kutoka mbele kupambana. Nampongeza kipekee Madeleke, ndugu yangu Madeleka Peter, kazi anayofanya. Wengi mnafikiri labda ni kichaa au hajitambui. Nataka nikwambie ile ndio kazi ya wakili. Nawapongeza kina Jebra Kambole kwa kazi kubwa wanaofanya ya kupigania haki. Tunapongeza taasisi za haki za binadamu, nawapongeza. Wapo wasomi akina Ole Ngurumwa, dokta, wapo wasomi akina Kisabu wanafanya kazi, wako wasomi akina Peter, akina Tito Magoti, they are doing a great job ya kusimama na wananchi bila hofu. Niwaambie mawakili, wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha utawala wa sheria, sio kuogopa na kulinda vyeo vyetu au fursa zetu au vyeti vyetu. Wakili yoyote worth a name anachukia dhuluma, anachukia ukiukwaji wa sheria, anachukia uvunjwaji wa katiba. Hatuna ugomvi na mtu. Inawezekana tu hatuna sura nzuri, we are not photogenic, hatuvutii. Kwa hiyo sura zetu zisiwatishe tunapokemea mtu akatuwasusha sura na matendo. Tunakemea dhambi, tunakemea uonevu, tunakemea dhuluma. Kwa hiyo mawakili wote wanaojitoa kwa ajili ya kupambana haki, kina wakili Mwakilima, Mpoki Kaba ambaye amesulubishwa, amenyanyaswa, ameteswa, amenyimwa haki yake kwa sababu ya kunitetea tu, kwa sababu ya kunitetea mtu mbaya nisiyehitajika na ofisi ya mwanasheria mkuu. Mpoki ameadhibiwa kwa sababu yangu, ameumizwa kwa sababu yangu, amenyang'anywa haki yake ya kufanya kazi kwa sababu yangu.
Enda tulinde haki za Tanganyika. Lazima tulinde haki za watoto wa Tanganyika. Wenzetu wa Zanzibar wana bunge lao linalinda. Sisi hatuna mtu anayelinda na kusimamia maslahi yetu. Kwa hiyo ni jukumu la kila Mtanganyika mmoja mmoja kusimama kulinda, na yoyote aliyetuumiza tusimpigie kura wala tusimuunge mkono wala tusimchague mtu yoyote asiyejali maslahi ya Watanganyika, kwa sababu kura ni zawadi ya kumpa mtu. Kura ni wajibu wa kumpa mtu akatufanyia maamuzi. Mtu yoyote aliyetuumiza tuandike kwenye karatasi, tusimsahau. Hata aje anacheka mpaka jino la uani kule, tujue huyu ni nyoka anayetuuma. Staili yake ni adhabu, na adhabu ya mwanasiasa ni kumnyima kura wakati unapofika. Ni waombe wa Tanzania katika kipindi hiki ambapo wenzetu kuna baadhi wanasema wanaingia kwenye uchaguzi na kuna wengine wanasema tusiingie kwenye uchaguzi, tusigawanyike, kwa sababu huo unaingia kwenye uchaguzi au hauingii kwenye uchaguzi, tunahitajiana, kwa sababu wote tunahitaji mass support, mass movement. Unapogomea uchaguzi, uugomee uchaguzi usifanyike, kwa sababu huwezi kusema hatuingii kwenye uchaguzi alafu unaenda beach, umevaa bikini unaenda beach kule kuogelea. Ukisema siingii kwenye uchaguzi, onyesha ni kwa namna gani utazuia dhuluma ya uchaguzi isiingie. Na ukisema naingia kwenye uchaguzi, onyesha namna gani utakabiliana na dhuluma, kwa sababu CCM ni ile ile, na wenyewe wameimba CCM ni ile ile, ni ile ile. Kwa hiyo tutaendelea kusaga lami, tutaendelea kuumwa, itaendelea kutugonga, kwa sababu CCM haijawahi kubadilika jana, leo, hata milele. Namna pekee ya kuibadilisha CCM ni kuiondoa madarakani. Aluta continua, freedom aseta. Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Afrika. Watapambana lakini hawatashinda. Mungu ni mwema. Asanteni sana.
Kwa kumaliza pia hapo kuna jambo uligusia la migogoro ya ardhi ambapo umemtaka pia mkuu wa mkoa kuhakikisha anasimamia vizuri. Kuna mgogoro pia ambao umezuka sana kuanzia maeneo ya Inyala mpaka ukanda wa reli. Nimeona pia mgogoro kati ya wananchi pamoja na TAZARA. Wananchi wanalia sana juu ya hili. TAZARA pia kuingia kwenye baadhi ya maeneo yao. Pia uligusia Lorasai ni ekari zaidi ya 67 ndizo ambazo wananchi pia wamekuwa wakilalamikiwa na walienda ikaonekana pia nyumba zao zimeandikwa nyumba hizi zibomolewe ni mali ya TARI. Hili pia unaweza kuligusia. Kuna nyakati ambazo walizungumza mwenezi alipopita wa taifa akawataka pia watu wa ardhi wasimamie hili, lakini bado naona kama utekelezaji haujawa sawa, labda unaweza kulizungumzia zaidi.
Ya, asante. Sio hilo tu, na kuna wengine hapa Sinde. Hapa Sinde hapa. Wakati wa upanuzi wa barabara ilifanyika tathmini, watu wakavunja nyumba zao, wakazuiwa kuziendeleza toka 2016. Juzi baada ya wao kwenda kulipa fidia, baada ya kuona kipindi kimeisha, wanaenda kuwaambia baadhi yenu hatutalipa fidia kwa sababu hamtaathirika. Mtu ambaye tayari amekwisha fanya nini? Amekwisha athirika. Na hiyo ripoti inayowasababisha wabadilishe mawazo haijawekwa wazi kwa umma. Ni mgogoro ule. Hili unalolisema la hatari, mimi nikuhakikishie, sisi wananchi wa Mbeya tutakwenda kuungana na wale wananchi na tutaondoa ule ukuta kwenye maeneo ya watu. Hatuwezi kubili kuendelea kudhulumiwa namna hii. It is too much. Nilimsikia Makonda, sikubaliani na, najua anayofanya, yani yale matatizo anayozungumza Makonda ni sahihi hapa, lakini sikubaliani na mfumo anaotumia. Tuna mechanism za utendaji, kwa nini zisifanye kazi? Kwa nini tuna paralyze? Ndio maana ametoa tamko anaondoka, lakini watu wanaendelea kujenga ukuta pale. Kwa nini? Kwa sababu wanamdharau, wanajua kwamba is a toothless bulldog, will back will go. Ndio maana namwambia mkuu wa mkoa Homera, yeye yupo hapa, hebu aelewe kwamba yuko hapa kwa ajili ya kuongoza wananchi, yuko hapa kwa ajili ya kulinda maslahi ya umma. Hayuko hapa kwa sababu ya ajira, hayuko hapa kwa sababu tu ya position. He has a great role, na namtaja yeye makusudi kwa sababu najua akitake ile action azuie kile kitu kinachoendelea pale, wale wananchi warudi kwenye nyumba zao. Ile sio jambo la kusubiri sijui tu uende mahakamani, sijui uende kwa sijui uende wapi. Why? Unajua mtu kabisa huyu nyang'anyi, ananyang'anya ardhi ya watu. Kwa nini unamfumbia macho?
Na niwaambie wale wananchi, mna haki. Mtu akijenga kwenye eneo lako una haki ya kuondoa, vunja hiyo nyumba, yeye ndio aende mahakamani. Mimi ukijenga kwenye eneo langu sitaenda mahakamani, nitavunja hiyo nyumba yako, wewe ndio utaenda mahakamani kueleza kwa nini umejenga au kwa nini nimevunja, nitakuja kujitetea. It's wrong. Kumekuwa na uonevu wa makusudi. Mashirika ya kiserikali yamekuwa na kiburi kwa sababu hayaheshimu sheria, yanaamini yanamiliki mahakama, yanamiliki polisi, yanamiliki bunduki. Kwa hiyo wenyewe wanaona watu kama mifugo tu. Hii ya Tazara unaozungumza ni kubwa. Hata TANAPA nao kule wako bado wanatesa watu huko hayo maeneo. Niwaombe wananchi, hii iwe fundisho kwenu, maana mnapewaga t-shirt zilizolegea zile za bei rahisi na kofia za chujio. Mnasahau kabisa, ndio zinawatesa na kuwatandika miaka yote mitano, kwa sababu ninyi mnaolia ndio ninyi mnaopigia CCM kura kila siku. Ninyi ndio mkiambiwa kura zimeibiwa hapa resist, mnajidai yeye ndiyo wakati wa uchaguzi na ndio anayekutesa wakati wote. Tupa jalalani. Utawafundisha kukuheshimu na kujua thamani ya kura. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa hayo maeneo, jueni thamani ya kura zenu. Akija Liberatus Mwang'ombe, mpeni kura. Nyie si ndio wale wale wametoka kupiga kura juzi wakapigia mgombea wa CCM. Wewe unapigia mgombea hapo unashindwa kukutetea. Kazi ya mbunge nini? Mbunge anaenda kusema mama anaupiga mwingi baada ya kutetea wananchi kwenye maeneo yao. Magufuli alitoa tamko, maeneo yote ya TANAPA yanayoingia kwenye vijiji vya watu yasitishwe. Alikataa. Magufuli ni rais. Lakini sasa tumeona juhudi kubwa, sio ya kujaribu kumkebei na kumsingizia, kumchafua, hata kufuta yale matamko aliyotoa. Ndio maana watu wanapigwa kwenye maeneo ya hifadhi. Kuna makundi ya watu wamejitengeneza, wao ni mabingwa wa kupiga minada na wengine ni mabingwa wa kununua ng'ombe wa minada kwenye maeneo haya. Wananchi wanapewa ufukara, wapigaji wanapewa ufukara, lakini hawa hawa wanagawanyika. Unakuta mtu kavaa ma t-shirt kwa kuongwa 500,000 laki ngapi, anaanza kuropoka kusaliti wenzake. Tujue, lazima tujifunze na kujua thamani ya utu. Kwa hiyo nieleze kwamba hili ni tatizo, na hawa watu wa Mbeya wote ninakutana nao, tutawawakilisha kisheria. Hatutakubali upumbavu huu uendelee hata kidogo. Hatutakubali mtu yoyote aendelee kuonewa katika eneo hili, kwa sababu jiji la Mbeya kwa bahati mbaya wananchi wake wanateseka, hawana msemaji. Angalia barabara tu ukitoka Mbeya inatinduliwa. Magufuli alitoa maelekezo tuweke barabara ya mzunguko ili kupunguza ajali. Baadaye barabara ya mzunguko wamekuja hapa katikati wanachimba chimba mitaro, akina fundi Maiko wako na visururu. Angalia wamechimba tu mitaro hapo, wamechafua mji mzima. Huwezi kuelewa atamaliza lini, anataka kufanya, anachimba hapa, anakimbilia, anachimba hapa, anakata mti huu hapa, anaenda, yani vurugu mechi. Siasa tu kila mahali. Wakati wangeweza kuzunguka kufuata maelekezo mazuri, wangeweza kutatua tatizo. Watu wanaenda kutambika, wewe unatambika ajali, gari inafiatuka breki unatambika, kuna mzimu wa kwenda kuchika breki zifiatuke kwenye barabara mbaya. Haya, barabara haina pa kukimbilia, unaenda kutambika. Kuna mzimu wa kuzuia kwamba hapa gari haina sehemu ya kwenda itagongana, kuna mzimu wa kupanua barabara automatic. Pale inatokea hizi engineering work. Fanya kazi, tanua barabara, sio kutambika. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba tuna changamoto ya namna ya kufikiri, tuna changamoto ya namna ya kuangalia matatizo ya wananchi, tuna changamoto ya namna ya kutafakari na kutafuta ufumbuzi wa namna, lakini tatizo ni hili. Huwezi kutatua tatizo kwa akili zile zile zilizolisababisha. Nadhani hapa ndipo tulipo, na naomba wananchi sasa waanze kujiandaa kuleta mabadiliko, kuunga mkono watakaoshiriki uchaguzi, wapigie wale watakaoshiriki kupitia upande mwingine, au pigia watu waadilifu. Na kwa wale ambao hawatashiriki, basi washiriki kuhakikisha tu kwamba wale ambao angalau tunafikiri watafanya vizuri waungwe mkono, tusitwezane.
Tumezungumzia pia baadhi ya mambo hapo, labda kwa kumaliza, kuna jambo la NHIF liligusia kidogo, lakini imeonekana kuwa changamoto kubwa pia kwa sasa. Ukiwa kama mwanaharakati pia hili unaweza ukaligusia, kwa maana tumeona kuna hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, kuna baadhi ya dawa mtu akiwa na bima ya NHIF hawezi kupata. Hili pia namna gani ambavyo unaweza kuathiri wa Tanzania na nini hasa ambacho unaweza kukizungumza?
Ya kwanza niwaambie Watanzania, kama ambavyo Wamasai wanavyoondolewa Loliondo, ndivyo Watanzania wanavyoondolewa kwenye hivyo vifurushi vya NHIF. Yaani CCM ni ile ile, CCM ni zimu lisilokujua. Na wanaondolewa sio kwa sababu serikali haina uwezo, ni kwa sababu serikali inatumia vibaya fedha katika huo mfuko. Ni kwa sababu huo mfuko unafanya kazi kisiasa. Ndio maana serikali inazungumzia hasara, hasara, kwani afya ni biashara. Tunalipa kodi ili hela, mtaji wa kwanza, matumizi ya kwanza ni afya ya watu, matumizi ya pili chakula, matumizi ya tatu mavazi na makazi. Yote haya CCM sio kipaumbele chao. Ndio maana huoni inavunja nyumba za watu ili wapande mchicha, inafukuza watu Ngorongoro ili nyani na kima ndo wakae kule kutawala, inafuta vifurushi vile ili Watanzania wafe kwa wingi, serikali isiwe na gharama za uendeshaji, kwa sababu maisha yao yetu kwao is not a priority. Leo unazungumzia NHIF, umewahi kusikia serikali yetu ikishtuka Mtanzania akiuawa nje ya nchi? Mtanzania hajachakashwa risasi na Wapalestina pale kwenye ule mgogoro wa kule Mashariki ya Kati. Ulisikia serikali ikitoa tamko? Ulisikia ikimtaka balozi wa Palestina atoe maelezo? They never value life. Wenyewe CCM watoto wao na mama zao labda ndio watu, nyie wengine ni manguruwe tu. Ukifa sawa, ukiishi sawa, you are nothing. Ndio maana wanafuta mfuko wa bima ya afya, wanakutwika kikokotoo juu ya kule, si unakosa ile matibabu ya bima, wanakupiga na kikokotoo, kile kikokotoo kinakunyang'anya kile, una a toothless bulldog, yani una mdomo mpana usiokuwa na meno, ukisubiri kufa taratibu. Huo ndio mkakati wa CCM. They don't care about us. And if they, na kama watujali na sisi tusiwajali. Mi nasema tu sio hospitali ya rufaa ya Mbeya, sehemu zote maslahi wanaojilipa. Angalia, wanamfuata mtu, unamkuta polisi mshahara wake labda 700,000, labda mwisho wa mwaka alikuwa labda akistaafu aondoke na kamia au kamia 20, wanakalengeta kote, wanampa labda milioni 18 zote. Kumbuka hizi hela alikatwa ni zake. Na kwa nini unajua wanakosa hela? Ni ile niliyosema, serikali yetu ni ya wachuuzi, they don't have brain to invest. Sehemu za kuwekeza hizi hela sio kwenye hoteli na majengo kama wanavyofanya kujenga nyumba za kupangisha, ni kama kwenye miradi ya bandari. Igawanye ile bandari kwenye sehemu tatu ya makontena, wafage, sababu igawanye kule ndio wekeza hela, kwa sababu kule ni hela hela. NHIF ikiwekeza hela kule, mifuko ya hifadhi ikiwekeza hela kule, wapi watakosa hela za kunani? Lakini wenyewe unawapa hela, wanaanza kukopeshana, wanaigeuza NHIF kwa kibubu, wanaanza kukopeshana kule kule ndani. Hiyo hela ya matibabu watapata wapi? Baada yake wanaanza kutoa mpaka mtu unaambia, unamuondolea mtu, unamwambia utakupa dawa lakini sirinji utanunua mwenyewe. Huu si uvuta bangi. Na Watanzania kwa sababu wote tuko likizo, akili zetu ziko kwenye Simba na Yanga, utaona mtu naandamana, naenda kuua, naenda kuua. Lakini kwenye vitu kama hivi mtu anaua wananchi systematic. That is a systematic extermination of life. Yaani ile ni njia ya kimkakati ya kuua Watanzania wengi iwezekanavyo kwa kukosa huduma muhimu na kukosa kujikimu. Hatuoni kwamba ni hatari, lakini uko tayari kubeba mawe ili kwenda kupiga kiongozi kwa sababu Simba imefungwa na Yanga. Hiyo akili unafikiri mtu ni akili wa nusu ya taifa hili litakiwa tuwe Mirembe pale Mirembe, wasitoke hata ijengwe kuta ndefu, kwa sababu ni watu wachache wenye uwezo kufikiri kama binadamu, wengi tunafikiri kama wanyama. Ndio maana ukienda mbugani kule umeona game wanavyoua watu, yaani askari game, yani kuua mtu ni kama ameua sungura vile, and nobody cares, everybody feel easy tu. Ndio maana leo Mtanzania leo mwenzako mwenye njaa ukamkuta ameiba kuku, unamvisha tairi, unachoma. Kiongozi aliyeiba, unajua ili jizi limeiba bungeni, ili pokea rushwa, unalishangilia na kupiga kigeregere ukikatika kiuno ambacho huwezi kukatika hata ukiwa na mke wako, lakini unakatika kusherekea jizi na jambazi, lakini mlala huyu mwenzako unaua. That is a mental disease. It's a mental handicap, yani ni ulemavu na uliotufanya tutopee katika ubwege wa hali ya juu, yani kiasi kwamba line inayotofautisha utaira na akili timamu ni kama punje ya haradali. Ndio maana uone vitu vyote vya msingi sisi tunaviona vya kipuuzi na vitu vyote vya kipuuzi tunaviona vitu vya msingi.
Neno lako la kumaliza wakati tunahitimisha.
Nawaomba Watanzania, katiba mpya, tume huru, haki ya wazawa kuishi kwenye maeneo yao ya asili, haki za kiraia na haki jinai kuheshimiwa, ikiwemo haki za Wamasai, Wabarbei na Wahadzabe, watu ambao wanaishi katika ile culture orientation ya kwao hawajaacha, ziheshimiwe na kulindwa kwa wivu mkubwa. Na tuelewe tuna nchi moja, tuitunze. Tutunze rasilimali alizotupa Mungu. Hizo ndio bargaining card yetu tunapoingia katika ushindani wa kimataifa. Tusizikabidhi kwenye mikono ya wageni. Tuna bandari Wete Pemba, tuna bandari Malindi. Nawapongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwa na akili timamu na uzalendo wa kupenda taifa lao la Zanzibar na kuingia mikataba ya patriot, yani ya kizalendo. Ukiona ile mkataba wa Zanzibar ule wa miaka 5 ni mkataba wa kizalendo. Yaani unamuona ni taifa linaloongozwa na mtu anayependa watu. Najua wanamshambulia kwa sababu hakuna binadamu anaweza kukamilika kwa 100%. Lakini I wish ingekuwa ni usajili, kama kungekuwa na dirisha dogo kwenye uchaguzi, ningewaambia Watanganyika kwa gharama yoyote tusajili yule mshambuliaji kule Zanzibar. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, niwaambie Watanganyika, hapa tulipo sipo. Hawa viongozi wetu hawatufikirii, hawatujali, wako tayari hata kubageni kuuza figo zetu. Namna pekee ya kufanya ni kuungana, tuwe na sauti moja, tuwaambie kwa amani. Nasisitiza kwa amani, tuanze kuzungumza kwa amani, lakini kwa hatua shinikizi zenye kuwapelekea maumivu. Na tukianza maandamano ya amani, kwa mfano sisi tunaposema maandamano ya amani kuhusu bandari, hayatakuwa maandamano yale wanaofikiri kwamba tunaenda sisi tunarudi kulala. Yaani tukianza ni DP World yaondoke kwenye eneo letu. Hatuwezi kuruhusu mgeni kuchukua rasilimali zetu ambazo tunaweza tukaziendesha. Kama hao CCM wameshindwa, tufunge bandari zetu zote, tukubaliane. Tufunge zisitumike, tutumie za Mombasa na Lamu na wapi, tuzitumie hizo. Siku tukipata watu wenye akili timamu watakuja kuendesha. Hatuwezi kuuza au kukabidhi bandari zetu kwa miaka infinity period. Wanawadanganya Watanzania ni miaka 30 kwa HGA. Watanzania someni IGA, inaeleza HGA, what are the content, HGA itajumuisha mambo gani? Sio period ya contract. Hakuna period ya contract ya HGA itakayoibind IGA. Ngoma iko kwenye IGA. Kama kweli wanaume waiweke hadharani, tuwathibitishie wananchi kwamba watu ni walaghai.
Kwa kumaliza, kuna mdau mmoja anakupongeza kwa utu wako wakili, kwa kujali watu haswa katika swala la Mbarikiwa Mwakipesile ulivyolibeba, anasema nakupongeza sana. Tukufikishie pia salamu hizo.
Asante, na waambie nashukuru. Mimi nilisema dini yangu ni kumfanya mnyonge atabasamu. Ndio maana popote anapokutana na mtu, cha kwanza mimi huwa siulizi pesa. Nauliza una shida gani? Umekwama wapi? Unataka nikusaidie nini? Alafu baadaye ndio tunakuja. Na ndio maana utakuta wengi wateja wangu they can't pay. Lakini amani kubwa ninayoipata, ile furaha, mtu anailia nikimwona anatabasamu, ni kwangu it worth billions. Nikiona mnyonge anatabasamu, it worth billions. Nimerudisha nyumba za watu walizonyang'anywa, nimerudisha mashamba ya watu walionyang'anywa kwa kuonewa, tumetoa watu wengi mahabusu kwa makumi after. Kwa hiyo watu wengi wasituone mawakili kwa sura ile wanaoaminishwa huko nje, watuone tu sisi kama wachungaji na watendakazi katika madhabahu ya haki.
Shukrani.
Asante.